Shirika la Maendeleo ya Petroli nchini TPDC linatimiza miaka 50 kutoka kuanzishwa kwake, huku pamoja na mambo mengine dhumuni lake kuu likiwa ni kusimamia utafiti wa mafuta na gesi asilia nchini. TPDC imepita kipindi kigumu kufikia leo, ambapo imemudu kutoka shirika lenye deni la zaidi ya shilingi bilioni 340 mpaka kuwa shirika lenye kuzalisha kwa faida likimudu kulipa gawio la shilingi bilioni 102, ambapo mbali na faida imeweza kulipa serikali zaidi ya shilingi bilioni 66. Mkurugenzi mtendaji wa TPDC Mhandisi Kapuulya Musomba katika mkutano na waandishi wa habari jijini Dodoma ameelezea mpango wa miaka 50 ijayo ya TPDC ikiwemo kuchimba visima vya mafuta kwa uwezo wake na kumiliki vitalu vyake. Aidha, TPDC inataka kufanya biashara toka nje ya nchi. TPDC ambayo imeanza kuwa shirika la kibiashara toka 2015, kwa mujibu wa Mhandisi Kapuulya Musomba, katika kipindi cha miaka mitatu imelipa kodi ya zaidi ya shilingi bilioni 100. Mhandisi Kapuulya Musomba amejinasibu kuwa kwa sasa hakuna tatizo la uzalishaji wa gesi asilia na kwamba asilimia 50 mpaka 60 ya umeme unaotumika sasa unatokana na uzalishaji kutokana na gesi.
Maandalizi ya miaka 50 ijayo, tumekuwa na maandalizi kuanzia mwaka 2015. Kwa serikali imejiandaa na ikatengeneza sheria mwaka 2015 kwamba TPDC baada ya kumaliza miaka ya nyuma hiyo, sasa hebu anza na wewe kama TPDC uwe na watu wengine wa kusaidia, lakini wewe ufanye biashara. Kwa hiyo mojawapo ambayo jitokeza mwaka 2015 ni ukamilishaji wa bomba kubwa la ujenzi kutoka Mtwara mpaka Dar es Salaam, ambayo limetupa msingi mkubwa, lakini pia kazi ya kuona kwamba kwa kutumia bomba hilo kwa gesi ambayo tunayo ipate nafasi ya kusambaa Tanzania nzima pamoja na majirani. Ndio kazi mojawapo ambayo tunaiona ni kubwa tunayo mbele yetu kupata nafasi ya kuifanya. Lakini kazi nyingine ambayo tunaiona iko mbele yetu katika kufanya ni kuona kwamba wenzetu walikuwa wanaagiza mafuta, lakini na sisi tunataka kufanya biashara ya mafuta katika maana kama TPDC kuweza kuagiza mafuta kutoka nje na kuweza kuleta hapa nchini. Kwa sababu yote haya yanafanyika pamoja na mengine ni kuona kwa sababu TPDC kuanzia mwaka 2015 imeambiwa kwamba ni shirika la biashara. Kwa hiyo ina shirika likifanya biashara ina mambo makubwa mawili, ambapo mojawapo katika hayo ni kuhakikisha kwamba unalipa kodi, ndio sifa ya kampuni, lakini ya pili pia unatoa gawio, lakini ikiwa shirika pia la serikali unakuwa nafasi ya kuangalia faida zingine ambazo zipo kwa ajili ya sasa, kwa sio lazima kuangalia faida tu, lakini kwamba unashiriki kwa kiasi gani katika nafasi ya kuwafikia wale watu wa kawaida katika pale ambapo unakuwa unafanya kazi. Lakini lingine ambayo tunaliona kwa miaka hii inayokuja, maana tulikuwa wachanga kama niseme, lakini mojawapo tunaliona kwa mwaka tunategemea tufanye kwa mwaka ujao wa fedha ni kwamba tunataka kuchimba kisima cha kwanza kama TPDC, ndio ambalo tumenia. Vingi vimekuwa vikifanywa na makampuni ya nje na mengine tukifanya kwa sisi kushirikiana nao, lakini sasa tunataka kuona na sisi kama TPDC tumefikia, tumefanya maandalizi, lakini tunaamini tutaweza kuchimba kisima kingine katika mwaka mmoja, miaka miwili, na sisi tuwe na vitalu vya kwetu kama TPDC. Serikali imeshatutengea vitalu na ambavyo tunatakiwa kuviendeleza, na tumeendelea kufanya kazi hiyo na kupata nafasi ya kufikia kuona kwamba na sisi tufike. Na katika utafiti huo sio kwamba tuishie Tanzania tu, lakini baadaye na sisi tupate nafasi ya kwenda nchi zingine.